A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala khatamil anbiya'il mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ala man ittaba'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kidogo kuzungumza mada inahusu vijana na hasa vijana ambao wanatarajia kuwa viongozi, na tuangalie mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu juu ya vijana kwenye nafasi za uongozi, na tuangalie pia faida za uongozi kwa vijana, yani faida yake ni nini, lakini pia tuangalie changamoto za uongozi kwa vijana. Kwa hiyo uongozi kama fursa kwa vijana, kwamba kuwa viongozi wao ni fursa kwetu na fursa kwao, lakini pia viongozi vijana, changamoto ambazo zinaweza zikapatikana kwa kuwa na viongozi vijana. Kwa hiyo tutaweka balance baina ya namna gani faida ya kuwa na viongozi vijana, lakini na changamoto zake. Katika Qur'ani mtazamo wa vijana ni ijabi, yani ni mtazamo chanya. Viongozi kwa vijana ni mtazamo chanya. Halikuanzia hapa, limeanzia tangu enzi za mitume. Anasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amechaguliwa kuwa nabii isipokuwa alichaguliwa katika umri wa ujana wake. Hakuna nabii ambaye alipewa kazi hii akiwa mzee. Wapo waliopewa uongozi wa unabii siku ya kuzaliwa, siku hiyo hiyo, akiwemo Nabii Isa alayhi salam. Yeye alipewa uongozi siku ile anazaliwa, siku hiyo akaambiwa kuanzia leo ni kiongozi. Alisema qala inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Siku hiyo anazaliwa, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya mimi kuwa ni nabii, ni mtume. Kwa kuanzia siku ile utume wake ukaanza na dawa ikaanza siku hiyo hiyo. Akasema pia wa auswani bisalati wa zakati madumtu wa barran biwalidati. Ina maana moja kwa moja majukumu pia yakaonekana kwamba miongoni mwa uongozi kuna mambo ya kutekeleza: zaka, swala, kuheshimu mzazi wake hadi atakapokuwa hai. Kwa maisha yake yote kuanzia siku ile. Kwa tunaona uongozi umeanza vizuri katika sura hiyo. Lakini pia uongozi mwingine tutaona katika Mtume Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, usipojua umri wake soma Qur'ani. Alikuwa mzee au kijana wakati anapewa, anafanya kazi ya utume alivyoanza. Alipoanza kwamba baba yake, wewe baba unaabudu kitu ambacho hakioni, hakisikii, hakikunufaishi, hakikudhuru. Kwa nini unaabudu mambo ambayo hayakusaidii? Alikuwa kijana mdogo barobaro. Na ndio maana hata siku alipoamua kwenda kupiga shoka ile miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa pale kwenye ile temple, walipoulizana watu, man fa'ala hadha bi alihatina, nani kafanya haya kwa hawa tunaoabudu? Walisemaje? Sami'na fata. Hapo unajua kwamba alikuwa kumbe ni kijana. Tulimsikia kijana akitajataja mambo ya hao tunaoabudu.
Kwamba mnaabudu kitu gani hakifai na nini. Tulimsikia mtu analalamika akitukemea kemea, akituonya na kutuhusia tuache hii kitu, atakuwa ni yeye. Sasa akasema ni nani huyo? Yuqalu lahu Ibrahim. Tayari moja kwa moja. Kwa hiyo pale fatan yuqalu lahu Ibrahim. Kwa hiyo pale takdiri imekuja kwa maana tafsiri mbili. Tafsiri kwanza, huyu Ibrahim mwenyewe ni kijana, yaani manake amepewa na sifa yake. Itosha kusema tu kwa sisi watu wa lugha ya Kiarabu kusema kwamba man faala hadha bi alihatina, kusema Ibrahim, itosha. Yaani Waarabu hawakuwa hawajui jina lake, lakini waitanguza sifa kwamba mtu wenyewe ni kijana. Kwa hiyo maana yake wataka kuleta changamoto kwenye ujana, kwamba nafasi hiyo, kwamba huyu kijana ndio maana akafanya. Labda wewe angekuwa mtu mzima kama sisi tungefanya nini? Tusingefanya hivyo. Kwa hiyo haya nitayasema baadaye kwenye changamoto na faida. Aya hii pia tusaidia kutafsiri hizo changamoto na faida, hapa hapa tutapata. Vile vile tukienda kwa Dhulqarnain utakuta vile vile alikuwa ni kijana. Ashabul Kahfi walikuwa vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Pia takupeni wazidnahum huda hapa ilikuwa na maana gani? Kwa ajili ya kuongeza nguvu vijana, kama wanataka msaada mkubwa wa uongozi, na hata Mwenyezi Mungu anawaangalia kwa sura kubwa kuliko anavyoangalia wazee. Kwa nini? Wazidnahum huda ni vijana fitia. Haya yote tukiyasema katika uongozi utakuta kwamba vijana hawakuanza leo, walianzia tangu zamani. Lakini hata Saidina Musa, waqala Musa lifatahu, Musa akamwambia kijana wake. Kwa kazi alikuwa anafanya na vijana, wanaenda wanake usafiri, nenda huku rudi kule, changamoto za kutoa dawa, tembea rudi, mizigo. Kwa hiyo alikuwa anataka nguvu fulani. Musa alikuwa pia kijana. Sasa vijana unatamata baadhi ya vitu ambavyo vinawafanya uongozi kwao unakuwa kwenye upande wa faida unakuwa mzuri. Vijana wanakuwa tilazima, wana ushawishi, wanapenda kitu, wanajitoa. Kwa hiyo kijana kutoka kujitoa kitu kwa moyo mmoja hashindwe. Sasa hii kitu inawapa nguvu, kuwa nufudh, wanakuwa na nguvu, na ndio maana hata ukiwaambia kufanya kazi watafanya kwa nguvu, kwa sababu bado ni vijana. Kwa hiyo uongozi wote unahitaji nguvu, kujitoa, juhudi, nenda rudi, fanya hivi wakati. Kwa vijana wanakuwa na nafasi kubwa, kwa sababu wanazo hizo nguvu za kufanya. Na Mwenyezi Mungu amependa sana kundi hili, kwa sababu hata aliposema kwamba Mwenyezi Mungu ana kivuli maalum amekiandaa kwa vijana ambao watakuwa katika ibada, kwa sababu anajua vijana wana mambo mengi. Kwa hiyo wale ambao watakubali kuacha yale mambo ambayo wanayo mengi, wana nguvu nayo ya kuyaendea, wakaacha wakaenda kwenye ibada, Mungu anawapa thawabu nyingi kuliko wanavyowapa watu wazima. Kwa sababu gani? Mtu mzima anaweza akawa hafanyi mambo mengi kwa sababu nguvu hana za kuyafanya mambo hayo. Sio kwamba hapendi, sio kwamba hataki. Wako watu wazima wanataka kufanya maasi, kwa mfano wanataka kuiba, kukimbia hawezi. Beba ataiba mzigo, kubeba hawezi. Akikimbizwa kuruka ukuta hawezi. Anataka kwenda kufanya zinaa, nguvu za kiume hana. Anataka kufanya hivi, yani vitu kupigana na mtu hawezi. Yani chochote hawezi kwa sababu umri umeenda. Kwa hiyo huenda yeye nia yake si safi sana, lakini uwezo wa kuendea hayo mambo ambayo atakayofanya hata kama ni mabaya hawezi. Lakini kijana sasa ana fursa ya kufanya yote. Akifanya mazuri atayafanya kwa nguvu, na akifanya mabaya atafanya kwa nguvu zaidi. Ina maana akitaka zinaa ataifanya kwa nguvu, akitaka kuiba ataiba kwa nguvu, akitaka kupiga mtu atapiga kwa nguvu, akitaka kutukana na nguvu anazo, haoni aibu. Kwa hiyo maana akiamua kijana kufanya jambo atafanya kwa nguvu. Sasa nguvu hizi zisipotumika kwenye upande mzuri, automatically zitatumika kwenye upande mbaya. Usipotumia nguvu hizi kwenye upande mzuri ambao utamnufaisha mwanadamu, kwa kawaida nguvu hizi zitatumika upande mwingine mbaya. Ndio maana tukasema tukutane hapa sasa, tujadili pia, tuone kama kuna nguvu hizi zitumike katika mambo mazuri, mambo ambayo yatajenga dini na dunia, wakati Mmoja. Hivyo basi hakuna shaka kwamba vijana wengi ambao tunao ni matunda ya wazee waliopo na waliotangulia. Vijana wengi ambao tunao, mambo mengi wanayafanya ni matunda ya wazee waliopo na waliotangulia. Ndio maana Qur'ani inatuambia taarifa mbalimbali za zamani ili kutufanya tuwe na ima kudwa tufuate au ibra tuzingatie. Ukisikia kisa chochote kinakuja kwenye Qur'ani au taarifa za watu wa zamani, inakuja ima kuwafundisha vijana, hasa vijana wajue watu walifanya nini zamani. Kama ni kibaya basi wajiepushe, na kama ni kizuri watu wafuate. Ujana tumesema una nguvu zote za mwili, za akili na kila kitu, na utashi. Hivyo vijana ni watu wazima wa kesho. Tusipoandaa kesho leo, ikifika kesho tutakuwa na hasara, kwa sababu hatutaweza kuiandaa kesho kwa kesho hiyo hiyo. Kwa hiyo kesho ya vijana ni leo, inaandaliwa kesho, ili ikifika kesho tuwatumie vijana katika nafasi ambayo tuliwaandaa jana. Nimetoa mfano wa Luqman pia, ambaye alikuwa na kijana wake, alitumia muda mwingi Luqman Al-Hakim kumpa nasaha kijana wake. Asingempa sana wakati wa ujana, baada ya kuwa tayari ameshakuwa mtu mzima, ni vigumu sana kumrekebisha kijana yule, ameshakuwa mkubwa. Wanasema wanafsu katifli, wanafsu katifli in ahmaltaha au in ahmaltahu, nakubalika yote nafsi, nakubalika kwa mudhakar muannath, shabba ala hubbi ridha. Atifli, ukimwacha mtoto ukamwacha anyonye tu ziwa, atanyonya miaka hata mitatu. Yaani yeye mwenyewe hawezi kusema ninaacha kunyonya ziwa. Lakini huwa mzazi ikifika miaka ile ya miwili ya kunyonyesha imetimia, anamwachisha ziwa. Mama anatumia sasa juhudi kwamba sasa nakuachisha. Kadhalika nafsi, tifli in ahmaltahu shabba ala hubbi ridha, lakini nafsi pia in ahmaltaha shabbat ala hubbi almaasiya. Kwa nini ala hubbi almaasiya? Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu. Nafsi imeimarika kupenda vile vitu ambavyo vimekatazwa, vitu viovu ndio nafsi inapenda na imeshawishiwa hivyo. Japokuwa makusudio ya kuumbwa ilikuwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na watu isipokuwa tuabudu. Lakini sasa nafsi yenyewe ilivyo imejipamba kwa kupenda vitu vibaya vilivyokatazwa. Sasa ndio maana tunasema katika wakati huo vilivyokatazwa vingi, vijana ndio nafasi sana wanaviendea, kwa sababu wana nguvu navyo. Tunataka vijana watumie nafasi hiyo katika upande wa kuongoza kwenye kheri, ambavyo kama mitume nimetoa mfano, walikuwa toka wadogo wakianza kufanya mambo ya kheri, kuongoza watu. Luqman al-Hakim akapambana kijana wake akimuhusia vitu vingi vya ibada, lakini pia kumuondolea jeuri ya dunia. Siwe na kiburi kwa sababu una nguvu. Unajua watu wabeba chuma, kifua kimoja kikubwa, unakuwa jeuri, unasema mimi nani ananiambia nini mimi hapa? Sasa hapa ndo pa kupeana nasaha sasa. Wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Wewe usitembee jeuri duniani. Kijana mzee tayari anakuwa na fimbo, ujeuri haupo tena. Lakini kijana anatanua kifua, mzee kifua kinajipinda. Lakini kijana ndo hapo katuo, kila kitu nufudhi, kila kitu kuwa ipo. Kiburi kipo. Sauti kubwa, besi nini, ndo hapo kijana. Ndio maana akaambia wakhfidh min sautik, hata sauti usitoe sauti kali kwa sababu wewe kijana. Yote haya wanaambia vijana. Kwa nini? Why? Why? Kwa nini vijana tu? Kuna kitu. Kitu hicho sasa tunasema sasa umuhimu wa nyie sasa kuwa katika upande wa mzuri ambao mtazamo wa Kiislamu unampa kijana nafasi nzuri zaidi kuliko mzee. Nimesema kwamba hata Mwenyezi Mungu katika kivuli chake amesema ataandaa kivuli kwa watu saba, kivuli maalum. Watu saba hawa miongoni mwao ni kijana ambaye atafanya ibada, kwa sababu kijana akifanya ibada Ameacha mikiki mikiki mingi ya dunia huko ambayo ana uwezo wa kufanya, kaacha dunia inamvuta, anaiacha akafanya ibada. Kwa hiyo kijana ana baraka. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhusia wake, miongoni mwa uhusia wa kuoa, alihusia sana vijana, kwa sababu wana uwezo sana wa kufanya matendo ya ndoa kuliko wazee. Sasa ukiwaacha bila kuoa, patafika siku watatumia nguvu zao hizo za matendo ya ndoa kwenye maasi. Ndio maana kwa akiwafuata tena, wanafuata kwenye maeneo yao, kama wanacheza mpira, kama wanafanya wapi huko huko, kama mkusanyiko wanacheza si nini, anawafuata pale pale. Manake hawasubiri mpaka waje kwenye muhadhara rasmi wa msikitini au wapi. Vijana hakutaka hiyo Mtume. Mtume alikuwa anatafuta mwenyewe. Kwa nini Mtume anatafuta vijana? Wale wengine alikuwa anawaambia jamani, leo naongea leo na darasa leo msikitini, wanakuja tu. Lakini anapotaka kuongea na vijana anawatafuta pale ambao wako comfortable, wao wametulia, wameridhika kwamba tumekaa hapa. Anawaambia jamani, nimekuja na mimi. Mtume vipi? Tulieni. Ya maashara shabab. Ndio maana ile anida hapa imehusu kwa sababu gani? Aliwafuata walikuwepo vijana watupu. Ingekuwa wamechanganyika kabisa moja kwa moja na wengine, asingesema ya maashara shabab, angesema labda ayuha almu'minun au ayuha nas au ayu nini, angesema kwa jina lingine. Kwa amekhasisi hapa kundi maalum kwamba ndio alikuwa anazungumza nalo. Man istataa minkum albaa falyatazawwaj. Mtu jamani, muoe, mwenye kuweza aoe, mwenye kujinafasi kuweza kufanya mambo ya kumlisha mwanamke. Zile nyingine alikuwa ajua anaweza, lakini kwenye mambo ya kumhudumia mwanamke na hivi na pale, oeni. Akasema kwa nini? Katika miongoni mwa waliosema akasema ahsanu lilfaraji, ahsanu lilfaraji, yani miongoni mwa ila sababu za kuoa miongoni mwake ni kuhifadhi tupu. Kwa hiyo uhifadhi wa tupu kwa vijana ni mkubwa, unatakiwa kuliko wazee, kwa sababu vijana wana nguvu, vijana wana uwezo, vijana wana utashi. Kwa hiyo ndio maana akalengwa hawa ili wasitumie vibaya miili yao, wakalengwa. Lakini akasema familia sasa alayhi bisawm, mtu asiweza basi afunge. Bado pia funga itakuwa asomu junna, funga itakuwa ni kinga kwake kumzuia na mambo yote ambayo yanafanya, kwa sababu inni swaim, inni swaim, mimi nimefunga, mimi nimefunga, mambo yote kwa uwezo kufanya. Kwa hiyo yote haya ndugu zangu, vijana wamekuwa ni muhimu sana katika nafasi. Kwa faida kwanza vijana tumesema kuwa tu lazima wakiamua jambo hawarudi nyuma, wanakwenda mbele. Lakini alqudratu ala tanfidh, wana uwezo wa kutekeleza. Vijana wanatekeleza kwa sababu wana ushawishi, wakiamua wanafanya. Qudra ala tanfidh kwamba vijana wana, ukiambiwa watoe nguvu zao watatoa. Leo sema jamani, najenga jengo hapa, mjitolee watu kwa nguvu na mali. Hata kama hana pesa atabeba hata tofali, atabeba zege, atabeba nini, hata mbao, atafanya kazi. Wako wengine tutataka kujitolea kitu ambaye si wazee, kiuno kinauma, mgongo haufai nini, maana miguu ina shida. Yaani mtu anataka kufanya kila kitu kinakataa, mwili ushakataa. Kijana anaweza kufanya. Sasa kijana kuna wakati akiwa kiongozi atakwenda mbele kiasi kwamba kwa sababu ana nguvu, atakwenda mbele kwa sababu ana quwwatul qudra na ana nini al-qudra tanfidh. Afu nyuma yake pia kuna wazee labda ambao zile nguvu ambazo wanazo yeye huenda wale vijana wazee hawana. Sasa ndio mnaburuzana sasa. Twende kimbia, bana huyu anaenda mbio, anaenda kasi, sisi wengine wazee. Baada ya muda unakuta vijana wako kule, afu kuna wazee wako kule nyuma, katikati pana uwazi. Kwa sababu gani? Ile kasi ya vijana imekuwa kubwa kwa sababu wana uwezo, wana nguvu, wana kila kitu. Pumzi zipo. Wazee pumzi hamna. Labda wazee ile nguvu wanabakia wazee wana kitu inaitwa uzoefu tu, khibra. Sasa hapa ndo unakuta balance sasa kati ya vijana na wazee, watu wazima, kurudisha nyuma mtazamo kwamba ndio maana katika kila zama palikuwa na watu wazima na wazee na pana vijana ambao wanakuwa kwenye grupu moja. Kwa vijana pale sehemu ya kukimbia, ya kupambana, ya kwenda mbele, wanaenda mbele. Alafu wazee sehemu ya kutoa maelekezo, busara, hekima na miongozo wanatoa, na uzoefu mbalimbali, tajruba iliyotangulia. Kwa vijana watakosa kitu kinaitwa khalfia, background, yani uzoefu wa nyuma hatakuwa nao. Watakuwa na taaluma na watakuwa na nufudh, watakuwa na khibra za kisasa. Sasa tunataka tulinganishe na za kizamani au zamani tulifanyaje? Sasa hapa ndo tunakuta hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Lazima amewapa mitume taarifa za qisasul anbiya. Mitume wote wamepewa taarifa za wenzao ili wajifunze pia kupitia nani? Wenzao. Kila mtume alivyokuja aliambiwa pia habari za mtume aliyomtangulia, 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 ili apate uzoefu unaitwa ile background au ile khibra, kwamba mtume wewe tumekupa kazi, lakini wewe sio wa kwanza, hebu jifunze kwa mwenzio Nuhu alifanya hivi na hivi, jifunze kwa mwenzio Hud, kwa mwenzio Lut, kwa mwenzio Nuhu, kwa mwenzio Ibrahim, kwa mwenzio Isa nani Musa. Jifunze, unaangalia. Ndio maana ukipata shida, mtume akipata shida anaangalia, mbona yuko alopata shida kuliko mimi? Watu wake wakipinga, wakikataa, anasema mbona leo fulani alikataliwa kuliko hata mimi, alikataliwa kabisa. Mbona fulani alizomewa mpaka akaambiwa mchawi, akaambiwa hivi. Kila mtu anajitoa mfano kwa alitangulia. Sasa vijana lazima na wao pia wawe na hili, kwa sababu mitume waliambiwa na kadhalika. Vijana pia hivyo hivyo, na wenyewe pia wanatakiwa katika nafasi waangalie nyuma yao kulikuwa na kina nani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao waliotangulia, wale ambao waliongoza Mwenyezi Mungu, fuata katika uongozi wa uongofu wao, fuata na wewe waliongokaje, sababu zilikuwa nini, walifanya nini mpaka wakaongoka. Kwa hiyo kadhalika na wewe ukifanya ile ambayo yanafanya na wale waliotangulia ambao yakasababisha wakaongoka, na wewe pia utaongoka. Na ndio maana tukaambiwa sisi pia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Qur'ani inakaeleza wazi kwamba hakika nyie kimekuwa kiigizo chenu chema Mtume Muhammad, kwamba nyie mkitaka kuangalia pia nyuma, wala mnaja kuangalia, mnaanzia hapa kwa Mtume Muhammad kwamba alikuwaje. Kana khuluquhu alquran, alikuwa tabia yake Qur'an, inapoamrisha na wanafanya, inapokataza na acha. Sasa sisi pia tuna uswatun hasana, tunaye Mtume Muhammad tunamwangalia. Kwa vijana wote ambao wanakuwa viongozi katika nafasi yoyote, basi lazima pia wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe kiigizo chao chema. Kadhalika tunasoma katika kitabu vile vile, vijana wengi walipokuwa viongozi, kuna wakati wanakuwa na hamasa ya kufanya mambo. Wakati mwingine panafika mahala lile jambo linataka labda kusubiri kidogo. Vijana wanaweza wasisubiri, wakasema tunachelewa, wakasema tunachelewa kwa sababu unaona, kwani tusifanye leo, la leo lifanyike leo, la kesho tunachelewa. Sasa pale kuna maeneo vijana tunalazimika sasa tuwape pia masomo kama haya, namna gani ya kuweza kufanya istihmal au kufanya as-sabri wal musabara, kwamba ule uvumilivu. Wazee wanasema tulipata mama mikasa mingi, misukosuko mingi, kwa hiyo kuna uzoefu fulani wanao, kwa hiyo wanaweza kuvumilia. Vijana anaweza kama mtu hajapata msukosuko hata mmoja, ukawa wa kwanza ukamtikisa. Kwa hiyo lazima katika mafunzo haya pia tunapeana nafasi ya kusubiri au kusubirishana pale inapobidi. Hii jamani ni saikolojia ya shabab. Yaani vijana saikolojia yao iko hivyo, ndio imeumbwa hivyo, kwamba kusubiri sana wao wanaona kuchelewa kasi. Kwa lazima vijana wawe na misingi mizuri ili wakianza kwenda kasi waende sehemu ambayo ni sahihi. Anasema msemaji kwamba spidi kubwa haisaidii sana kama kuna wrong direction, yani kama kuna uelekeo sio. Yani wewe unataka kwenda labda tuseme Kibaha, lakini uko kwenye njia Mbagala, kwa ile njia kwenda Mbagala, alafu ukaongeza spidi sana nyingi, utaenda utafika Mkuranga, sio Kibaha, kwa sababu spidi yako itasaidia kama unaelekea kwenyewe. Kama unaelekea sio, yani unaelekea sio sehemu ambayo sio sahihi, unaweza ukapiga spidi na ukajikuta kwamba unaenda kwingine ambako sio uliokusudia. Vile vile tunaelezea katika sunna ambazo zimeelezwa kuhusu vijana, ni jambo ambalo la kutoa.
Kijana hana mambo mengi sana. Leo wazee hapa ukiwaambia kutoa, wako wanaofikiria ana mtoto anasoma, ana mke mwingine, ana nyumba anajenga, anafanya hichi. Kwa hiyo anakuwa na mambo mengi. Kuna vijana hana familia yote. Yaani yeye ni familia, yeye mwenyewe ndio familia. Labda na mzee wake tu na nini. Kwa hiyo yeye ukimwambia kutoa akatugiza akatoa bila kuangalia, lakini pia uwezo wa kutafuta pesa pia anao mkubwa. Atatoa na atafuta nyingine. Kwa hiyo vijana wanatumika pia kwenye kuchangishana, kuchangisha hamasa na nini. Sasa hapa ndio ambao watu wanasema hivi, usipomtumia kijana atatumiwa na wenzio. Manake ni hivi, kijana ni kama kikapu, kapu kubwa, umechukua kapu, ndani yake kwenye kapu lile unaweza ukaweka embe ikakaa, unaweza ukaweka machungwa yakakaa, ukaweka tende zikakaa, lakini unaweza ukaweka takataka pia zikakaa. Yaani manake kikapu hakikatai kitu. Ukiweka chombo hivi ukachukua embe ukaweka ndani, chombo hakikatai. Ukichukua chombo ukaweka takataka mule, chombo hakikatai kwamba unaniwekea takataka. Kwa hiyo vijana sasa ndio hapo hapo wanaotumika kama kikapu sasa. Watu wazuri msipotumia vijana katika kuwaelekeza kuna kufaa, wafanye yale sahihi, wapewe nafasi sahihi zinazostahili, watu wabaya watachukua vijana hao watatumia katika sehemu nyingine. Ndio maana wito wa kila jamii, serikali, vyama vya siasa, watu wa dini, watu wengine wa kijamii, kuwatumia vijana katika nafasi nzuri, katika mambo ambayo positive, mambo chanya. Sasa wewe muache kijana aelee tu uone. Watapita wale ambao hahusiki, watamchukua na watamtumia kwenye kazi zao. Baadaye utapambana kumrudisha kijana kwenye nafasi yake, utatumia nguvu nyingi sana, kwa sababu tayari ameshaenda kwenye sehemu ambayo akafikiri ni sahihi. Sisi kama Waislamu pia tuna mlango mzuri wa kuweka tawia, kwa kuweka elimu na kuweka ukumbusho kwa vijana ili wawe sahihi, wawe positive, ijabi, wawe chanya, wafanye yale ambayo Uislamu unataka wafanye. Serikali pia ina nafasi yake yenyewe inafanya yenyewe, inataka vijana wawe sawa sawa, wajenge nchi yao, wawe wazalendo. Ukiwaacha watakuwa sio wazalendo, watavunja nchi. Vyama vya siasa wanataka vijana pia wenyewe kuimarisha vyama vyao, kuboresha sera na nini. Vijana, unaona vijana kila mtu anatumia na umoja vijana wa chama, umoja vijana wa wapi, umoja vijana, kila mtu anataka umoja vijana. Sasa sisi Waislamu na sisi tumeona nafasi yetu kubwa ni kuongea na vijana. Vijana mnafaa kuwa eneo lote, kuwa viongozi, kuwa kila kitu. Lakini sisi sasa kama kazi yetu kubwa ni kuonyesha kwamba vijana mnafaa mwende vipi, kwa kasi gani, kwa utaratibu upi. Lakini pia sisi tunaona pia kuna changamoto yetu sisi watu wazima, ambapo changamoto kubwa ni ile misimamo ambayo ipo kwetu. Tuangalie zamani, mtume yote aliyokuja kulingania watu alipambana changamoto kubwa ya watu wa zamani, sio vijana. Mtume yote aliyokuja kulingania changamoto kubwa alipata kwa wazee, watu wa zamani. Kwa sababu gani? Wanasema wa inna wajadna abaana ala milla. Wakasema pia wa inna ala atharihim muktadun. Yani maana yake tumekuta wazazi wetu wanafanya mambo haya, hatuwezi kuacha. Kwa hiyo ilikuwa athari zile za zamani kwamba sisi tumekuta haya kwa wazazi wetu, hatuwezi kuacha. Kwa hiyo mtume yoyote alipambana sana kulingania dawa ya Mwenyezi Mungu. Kikwazo kikubwa kilikuwa tumekuta watu wetu wa zamani, wazee wetu, babu zetu wanafanya hivi, tunaachaje sisi? Kwa hiyo kumbadilisha mtu mzima ni ngumu kwa sababu hiyo tu, kwamba yeye ana msimamo ambao ameurithi muda mrefu, kesha uona sahihi. We kijana mdogo tu kumwambia aache, we nani? We nani? Yani acha nani wewe? Lakini kijana kwa kijana sasa kubadilishana wenyewe rahisi, kwa sababu kijana hatumii logic nyingi sana kuelewa jambo, hatumii fikra nyingi sana kuelewa jambo, hatumii mawazo mengi kujadili jambo. Yeye akiwa akishaelewa elewa tu Juu juu tu akishaona kwamba hili linafaa anaondoka. Lakini mtu mzima ataangalia impact, ataangalia iko vipi, nawahi, zawaya, ataangalia vitu vyote, mzingo, kila kitu, pembe zote ataangalia. Huu muda anaoangalia anajaji, kwa nini nifanye hivi? Kwa hiyo hapa tunapata uzuri na ubaya wa fikra. Conservativeness, yani ule msimamo ya kimawazo, ideology. Mtu anaamini kitu fulani, kumbadilisha ngumu kwa sababu ameshakaa nacho kwa muda mrefu. Na leo mtu aje tu kwa ghafla tu aseme hicho kitu hakifai, hata kama kwa kibaya, unatumia nguvu nyingi. Leo tuangalie hata serikali, kuna maeneo mengi kwenye mila potofu inatumia uwezo mwingi sana kuwafahamisha watu kwamba mila hizo ni potofu. Kwa sababu gani? Wale watu walishazoea zile mila, walikaa nazo muda mrefu, na mpaka sasa kuja kuambia hizi mila hazifai, zinakwenda kinyume na matakwa ya binadamu, kinyume na ubinadamu au haki za binadamu. Wanaona kama nyinyi ndio mnapambana na mila zao zinazofanya watambulike kama wao ni fulani fulani. Hivyo hivyo kuna mambo mengine. Kwa hiyo hata kwenye uongozi, kama mna sera mpya, mna sera za kuboresha kitu fulani, vijana wataingia haraka kwenye hiyo sera. Watu wazima watachelewa, kwa sababu watu wazima wataangalia hivi sera ile ya zamani ilikuwa na ubovu gani mpaka ije mpya? Sera ya zamani ilikuwa na ubaya gani mpaka ije mpya? Hapo lazima vijana wawe nafasi ya kuambiwa yale mazuri, wawe nafasi ya kuelekezwa kwenye right direction, yani uelekeo sahihi, ili wasikae, kwa sababu wanapokea sana, wanapokea, watakwenda sehemu sio sahihi. Sasa sisi ni kazi yetu kubwa kuhakikisha kwamba vijana hatuwaachi, hatuwapi nafasi wakakaa mbali na manhaji salim. Siku ya siku ukimwacha utakuta kijana ameshakwenda mrama. Maelekezo ambayo tunayatoa kwa vijana, kwanza vijana ajue dini yake inasemaje. Vijana lazima ujue misingi sahihi ya dini, misingi sahihi. Nasema sahihi kwa sababu imekuwa leo kila mtu anatoa misingi, kila mtu anatoa misimamo, lakini kuna misimamo mingine au misingi mingine sio sahihi kwa sababu dini haikusema, isipokuwa ni watu au mashehe wamejitahidi wakasema wao. Ya pili, vijana wajue kwamba wao ni faida kwa umma, yaani nyie ni matunda ambayo kila mtu anatarajia kwenu kitu fulani. Serikali inahitaji kwenu kitu fulani. Nyie vijana ndio wazalishaji, nyie ndio wazalendo, nyie mjenge uchumi, mfanye kazi kwa bidii. Na muda huu mkiajiriwa au kama nyie ni viongozi, mfanye kazi kwa bidii. Mtazamo wa Kiislamu unasema wewe ukiajiriwa hata serikalini, uwe mfano, ufanye kazi bora, ufanye kazi kwa bidii, ujitoe, uwe usisubiri kusukuma sukuma na supervisor. Kijana wa Kiislamu kwa mujibu wa mafundisho haya hasubiri kusimamiwa. Akishajua wajibu wake ni huu na huu na huu kwa siku, iwe serikalini, iwe kwenye kampuni, iwe kwenye shirika binafsi, iwe kwenye dini, iwe ni wapi, yeye ni kutekeleza kwa mujibu wa sheria bila kuangalia kwamba yupo anayesimamia, hayupo ndio afanye. Hapana. Maelekezo namba 2. La tatu, iwe matarajio yake makubwa ni kurekebisha nafsi yake na wengine. Yaani leo vijana mkusanyika pamoja, kazi yenu kurekebisha nafsi zenu nyewe kwanza, muwe wazuri, muwe sawa sawa. Lakini pia msiishie kuwa wazuri peke yenu. Tumieni nafasi hiyo pia kuwarekebisha wenzenu. Sasa vijana, wazee, kwa hekma na busara kama ambavyo ilivyokuwa katika Qur'ani. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Mkiendea majambo kurekebisha baadhi ya misimamo, baadhi ya tabia, baadhi ya miundo, mifumo, iwe ni kwa busara na kwa hekma na kwa maneno mazuri. Chagua yale mazuri kuliko yote. Yani weka maneno 5, 6, 7, 10 kwamba yote na maana moja. Lipi zuri kuliko yote ndio tumia hilo neno.
Wajadilhum billati hi ahsan. Ukiona mjadala wako utaleta vurugu, ukiona nasaha zako kwa mtu zitasababisha umbali zaidi gepu, kwanza tafuta njia nyingine, kwa sababu lengo la nasaha anatakiwa unimpa nasaha kwanza awe karibu yako. Ukishamweka mbali, hiyo nasaha unampa wapi? Na kwanza unamshawishi vipi asikilize nasaha yako? Hata kama umemtumia kwa simu hatopokea, kwa message hataisoma, ukimuita hatoitika. Kocha kwanza uwe na nufudhi ya kumfikia mtu. Unamfikia mtu pap, ukishamfikia rahisi sasa kuanza kumfikishia ule ujumbe ambao unafikia. Kwa hiyo vijana, kazi yenu kubwa ni kurekebisha nafsi zenu na kurekebisha wenzenu kwa njia ile ile ambayo Qur'ani imeeleza. Vile vile kijana unatakiwa uwe mtiifu kwa serikali, kwa viongozi wako wa dini, wa kijamii, kwa wazazi wako. Hakuna kiongozi bora ambaye ni kijana ambaye hana adabu. Hakuna kiongozi bora kijana. Kwanza ataangalia umri wa watu waliomzidi, iko pale pale. Kama unamuongoza basi utamuongoza kwa hekima, kwa sababu na umri wake pia uko. Unaweza kuwa bosi kwenye ofisi, kuna wazee umewakuta, wale wazee hata basi umewanyima heshima ya madaraka yako kwamba wewe ni bosi, lakini bado wao ni wazee, umri mkubwa. Kwa hiyo utaongea nao wakati mwingine pia kwa kuchunga ile heshima ya utu uzima wao. Na wao pia hawatakuangalia umri wako mdogo, watakuangalia madaraka yako makubwa. Kwa hiyo kwenye madaraka wataheshimu na wao pia kwako, kwa sababu na madaraka unawaamrisha kazi, watafanya kazi kutokana na wajibu wa sheria ambazo ziliopa hiyo ajira. Kwa hiyo heshima kwa viongozi wa nchi. Vijana wengi wanatumika kwenye magrupu ya kupinga pinga tu. Jamani, Uislamu haupo kwa ajili ya kupinga mambo. Umekuja hata kuyaboresha yale ambayo umeyakuta mazuri. Yaani Uislamu haukuja kuleta mambo mapya, kukataza machache ambayo yalikuwa sio halali. Yangine endelee vile vile kama ilivyokuwa zamani. Nitoe dalili moja tu. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harama Israil ala nafsi. Zamani, si ndio? Hiyo ndo asili yanzia hapo. Hata vyakula vilikuwa vyote halali zamani wakati wa Bani Israil, isipokuwa mtu mwenyewe aseme tu, mimi hiki sipendi, aache mwenyewe. Ilivyokuja sheria yetu sisi ikasema al-aslu fi shay al-hil, yani asili ya kitu ni uhalali, illa ma jaa an-nasu ala tahrimi au bitahrimi, kwamba isipokuwa nasi imekuja kukataza kitu. Kwa hiyo kama kijakatazwa sehemu yoyote kinabaki kwenye asili ambayo ni halali. Kwa hiyo dini yetu haikuja kuhalalisha vitu sana, bali kuvitoa vichache tu, vingine viendelee, kwa sababu vilikuwa vinaliwa toka zamani, vinatumika vina nini, ila visipotumika sasa ndio kaambia, sasa jamani, vyote vinatumika ila hiki na hiki msitumie basi. Kwa hiyo usisubiri aya ya kupa kitu halali. Aya nyingi zinakuambia kitu hichi haramu. Kwa nini? Chakula usubiri kama muhindi ni halali, karanga ni halali, muhogo ni halali. Usisubiri aya. Subiri chakula gani haramu basi. Sasa wanatumia watu nafasi hii sasa ya kwamba kuna kuharamisha vitu. Kwa hiyo imekuwa vijana wanatumika kupinga vitu tu. Jamani, vile vizuri mbona hatuamrishi kuvifuata? Ukiona vijana kwenye chama basi utaona maandamano. Utaona kwenye chama maandamano, vurugu, kuchoma moto ofisi, kufanya ndio vijana. Kwa nini? Vijana ni watu sahihi, wanatakiwa pia watumike mambo mazuri. Kwa hiyo kwa nini tutumike kwenye sehemu mbaya tu? Ukiona watu wameenda kuvuruga kwa mtu wamemvuruga, ni vijana. Ukiona si ujambazi, vijana. Ukiona si vurugu, uchangu doa, si nini, ushangingi, vijana. Usharobaro, vijana. Kila kitu vijana. Sasa vijana hawa kila mtu akiwaacha, hata nchi yenyewe itakuwa isimami, kwa sababu vijana hawa ndio baadaye watakuwa wananchi hawa wakubwa. Watakuja kuwa viongozi hao lazima. Sasa watakuwa viongozi wa hovyo hovyo, hawakuandaliwa. Kwa si viongozi wa dini, kazi yetu kubwa pia ni kuandaa vijana hawa ili wawe sahihi, wawe na utiifu kwa nchi yao, uzalendo, utiifu kwa viongozi wao, lakini vile vile vijana hawa hawa wawe ni wapenzi wa nchi yao na kuitetea. Lakini vijana hawa hawa lazima wampende sana Mwenyezi Mungu na Mtume, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu a break watakuwa hawana break, yani ile break hamna. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaahidi hata kwamba siku ya siku atawapa kivuli maalum tu, kwa sababu umri wao uliwaruhusu kufanya mambo mabaya. Kivuli hicho mnakipata vijana ni kwa sababu kwamba mlikuwa na uwezo wa kufanya mengi mabaya mkayaacha, mkafanya uzuri. Uwezo upo na nia ilikuwepo, nguvu zilikuwepo, ukaacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakupa kivuli kingi sana. Lakini kingine sasa kikubwa zaidi, lazima kijana, wewe kiongozi yoyote ambaye anataka kuwa kiongozi katika vijana, lazima utafute good role model, utafute mtu mzuri wa kuiga. Vijana wengi hamjui kutafuta nani mzuri aliyetangulia kuwa kiongozi, nichukue niwe kama yeye, ambaye alifanikiwa kwa misingi fulani mizuri. Ndio maana kijana ukuta anasikiza kanda tu, akimaliza kutoka kwenye kanda tayari maamuzi. Yaani kanda tu. Hataki kusema ni shehe fulani nimemsikia akisema kwenye kanda, kesho mzee vurugu anafanya. Kisa kaambiwa na shehe, huyo shehe mwenyewe huenda hayupo, au kama yupo aliongea siku alikuwa hayuko vizuri, au aliongea kitu ambacho hakijui, lakini kanda ikarekodiwa na mitandao siku hizi mashallah inarusha kila kitu, kizuri kinarushwa, kibaya kinarushwa, kwa mtu akisikiza tu tayari. Hapana. Lazima uwe na mtu kabisa, mtu unamuona anaweza akakupa nasaha, akakuelekeza nini ufanye, nini usifanye. Na mtu huyo lazima awe mtu ambaye ameongoka, ni mtu ambaye ana tabia njema. Kwa kijana yote lazima uwe na mtu wa kumuiga. Wewe huwezi kuwa asili, wewe huwezi kuwa asili hata siku moja. Kwa tafuteni watu sasa ambao kati yao mtaweza kuwaiga. Ndio maana sisi tunasema kiigizo chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alikuwaje? Maswahaba alikuwaje? Lakini viongozi wengine hata wa kidunia wako, unaona nikipata nafasi fulani nakuwa kama fulani kwa sababu anafanya hivi na hivi, maamuzi yake anafanya hivi, busara zake ziko hivi. Yote hayo yanafaa kuyafanya. Ukikosea kufata mtu, vijana wengi wanaharibikiwa, wamerisi, wamechukua mambo ya watu wabaya, watu waovu. Ndio maana leo watu wameingia kwenye mambo makundi ya hovyo kwa sababu tu wamesikia, wameambiwa, au wakafata watu ambao sio sahihi. Lakini vijana muwe na subira katika kufanya ibada. Jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ile subira katika swala, wastainu bisabri waswala. Kwa nini subira na swala vimewekwa pamoja? Kwa vijana ni changamoto kubwa, kwa sababu vijana, nimesema miili yenu, akili zenu zinaruhusu kufanya mambo mengi, na dunia imepambwa na mambo mabaya mengi. Kwa hiyo vijana mnashawishika, mnavutika sana. Kwa hiyo muwe na subira ya kuvumilia kuyaacha mazuri ambayo mnadhani ya duniani na kwenda kwenye ibada ambayo ina mashaka. Uamke alfajiri, ukaswali, ufunge, ufanye hiki. Haya kidogo mashaka ya nafsi, lakini ndio ibada. Kwa hiyo muwe na subira ya kuvumilia, usiende kuona tabu kusali, tabu kwenda kufanya hivi, tabu kufunga. Muda mwingi sala utakuta mchana saa 7 sala, saa 10 sala, saa ngapi sala. Wewe kijiweni uko unapiga story, adhana imetoka. Unatakiwa ukasali. Hujafanya kitu gani? Alasiri imetoka. Hujalala vile magharibi. Hujafanya nini? Lishai. Masaa kadhaa alfajiri. Lazima muwe na subira ya kuendea kheri. Lakini vile vile mjue kwamba nyie ndio future, nyie ndio taifa la kesho, nyie ndio wazee wa kesho, nyie ndio watu wazima wa kesho. Kumbuka, usipofanya mazuri kwa wenzio, na wewe utafanya mabaya tu. Yaani wewe leo tanguliza wema, tanguliza mazuri kwa wale ambao unawaona, ili na wewe siku ikifika umri fulani ufanyiwe mazuri. Heshimu wenzio, heshimu viongozi wako leo, ili na wewe ukiwa kiongozi udai hiyo heshima. La sivyo itafika siku wewe hiyo heshima utaikosa, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe huheshimu viongozi wako. Vile vile Haramu zote mjiepushe. Vijana, ukiwa kiongozi, kemea haramu kwa njia yote, kilichofaa, maasi kwa njia yote, lingania kheri kwa njia zote, lakini zote njia hizo ziende sambamba na ile kauli yetu bil hikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, kwa hikma, kwa mawaidha mazuri, lakini pia kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, tumeongea mengi kuhusu vijana na tumesema kwamba katika sifa kubwa ya vijana katika uongozi, chukueni mbili hii: quwwatul azima, alqudra ala tanfiz, yani hamasa ya kufanya mambo ndio sifa kubwa ya vijana, lakini pia uwezo wa kutekeleza mambo wanayokubaliana. Kwa vijana wakikubaliana jambo inakuwa ni shida, kwa sababu usipokuwa jambo hilo zuri, basi jua limeangamia, na likiwa zuri basi limetengemaa. Ndio maana katika ile aya ya kwanza niliyoanza nayo inayosema kwamba sami'na fatan, walikuwa wale watu wa zamani wa Nabii Ibrahim alayhi salam wakijua yule Ibrahim pamoja na mambo aliyoyafanya ya kuvunja vunja yale mambo ambayo walikuwa wakiabudu wao, kilichompelekea kufanya vile ni ujana tu, sio kingine. Kwa manake hapa vijana hamuaminiki. Wale wazee kwamba huyu ni kijana, kwa utakuwa ni ujana tu mtuma, angekuwa kafika mahala utu uzima kidogo asingefanya hivi. Ndio maana kabla ya jina lake walitanguliza sifa yake kwanza. Tunaelewa jamani? Tuko sawa sawa? Kwamba katika lugha ya Kiarabu jamani, kinachotangulizwa ni bora kuliko kinachocheleweshwa. Sawa? Almuqaddam ahamu min almuakhar. Jamani, sawa jamani? Ibda'u bima bada Allahu bihi. Hata kwenye Qur'ani amesema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila ka'baini. Nani atuambia tuanze kichwa? Nani katuambia tuanze mkono? Nani katuambia tuanze uso? Yaani hakuna, ni aya tu imesema. Hicho anzo licho kimaanza faghsilu wujuhakum. Kwa kutawadha unaanza uso. Wa aydiyakum wamsahu biruusikum inafuatia hapa. Wa arjulakum. Ina maana kumbe taratibu hii ni kwa sababu ya aya, kwa kadhalika pale. Turudi kwenye ile aya sasa. Sasa tuna bahari, sio? Kidogo tuingie ingie. Kwamba swali alikuwa kwamba sifa waliulizwa nani kafanya hivyo kwa man. Jamani, katika Kiarabu man yustafhamu bihi lilaqil. Yaani unaposema man unatumia istifham kuuliza kwa mtu ambaye ana akili, binadamu, nani? Nani maana yake kwa kizungu ni who. Who. Who akuuliza sifa hapa, nataka jina. Who Muhammad, who fulani. Nani kafanya hivi? Ibrahim. Ilikuwa jibu tosha. Man faala hadha bi alihatina, nani kafanya hivi kwa vile vitu tunavyoabudu sisi? Qalu sami'na fatan. Wao wakatoa sifa kwanza, huyu kilichompelekea mpaka kufanya hivi sio jina lake Ibrahim tu peke yake, na ujana wake ilikuwa ni sababu ya kufanya mambo hayo. Ndio wakatanguliza kadamu sifa ala almusamma. Kwa nini? Kwa ahamia kwamba wanataka kwamba kuona kafanya hivyo kwa sababu ni kijana. Yuqalu lahu Ibrahim, jina lake nani kijana huyo? Ibrahim. Imekuja mwisho. Wa takdiru hapa kama ingekuwa fi ghairi alqur'ani wa fi ghairi hadha almaana almakhsus, ingekuwaje? Man fa'ala hadha bi alihatina, wangesema Ibrahim. Wangesema tu Ibrahim tosha, kwamba kafanya Ibrahim. Kwa hiyo hapa panaleta nafasi kwamba vijana maamuzi yenu yanakuwa makali na wakati yanakuwa maamuzi magumu. Kwa hiyo hata wazee mashaka yao makubwa yalikuwa ni kwa vijana, akiwemo nani? Ibrahim. Na ndio maana aliposema nani kafanya yule kijana yule, vijana wana Ibrahim. Kijana gani? Si Ibrahim. Ina maana hapa takdiri yake, tukienda kwenye takdiri ya lugha ya Kiarabu, Lazima kuna swali lingine likuuzwa hapa ambao mahdhufun dalla alaihi dalil. Man faala hadha bi alihatina, wakasemaje? Samina fatan, tumemsikiza mtoto kijana mmoja. Lazima uulize sana huyo fata ni nani? Maana fata wote wako wengi, tena fata kijana yote tu. Lakini nani? Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Kwa labda uliza ma ismuhu au madha yuqal, yuqal lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Kwa hiyo kwa kujifunza hapo sasa mtaangalia, je, hata sasa hivi hayapo? Mnapokuwa viongozi ana watu wanaoamini sana. Sasa tunafanya mukarana sasa baina al-madhi wal hadhir. Tunafanya mukarana baina al-madhi wal hadhir. Tumia aya moja tu kumaliza kesi yote hii, kwamba hata hivi sasa vijana mkipewa nafasi nyingi bado watu wazima hawakuaminini, wanakuwa na wasiwasi. Sasa ni nyinyi sasa kujipambanua, kuwatoa mashaka wale wazee ambao nao huwezi kulazimisha kuamini, sio lazima, kwa sababu hata wale wa zamani hawakuamini Ibrahim, ikiwa babake mzazi. Kijana huyu kijana wakitegemea akikuwa mkubwa angeweza kufanya nini? Kubadilika. Walitegemea kwamba huenda akiwa mtu mzima atabadilika. Ndio maana wakasema kijana, sifa kwanza kumpa kijana kabla jina lake. Tumekubaliana sawa? Ni nguvu vijana, maamuzi vijana. Kwa hiyo yote haya yanakwenda kwenye vitu vingapi? Viwili. Ya kwanza quwwatul azima, alqudratu ala tanfiz. Haya maneno ya hifadhini sana. Wazee tunaweza kujadili sana, ukiambiwa jambo utajadili sana, vikao vingi, utaangalia vitu vingi, kwa sababu unaangalia zawaya na wahi nini, Unaweka muswada, unaweka si nini la mpaka ufike mwisho ufanye, umechelewa. Vijana muda huo hawana, wakishaamua wanakwenda. Sasa ndio maana sisi tunasema kwamba nafasi ya vijana sasa nyie ni kujipambanua sasa, kuweka misingi sahihi, mkaenda mbele mpaka hata yoyote ambaye alikuwa na mashaka na vijana kwa jambo lote anakuwa na imani kwamba vijana wanaweza. Kipewa nafasi wanafanya kazi, wanaenda vizuri na nini. Tena kwa kubalance kasi. Lazima ubalance mwendo kasi, kwa sababu kumbuka hamtoenda peke yenu. Kumbuka hamtoenda peke yenu. Katika kiongozi hamna kiongozi ataongoza vijana ndani yake pesa na wazee. Kwa hiyo lazima ile kasi yake iende spidi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, katikati, litakunu shuhada ala nas wa yakuna rasulu alaykum shahida, katikati. Yani hata watu waseme kwamba nyinyi sasa mko sawa, kwamba hata wale watu ambao watakufuateni kwa mwendo fulani na nyinyi. Kwa hiyo wanasema usiende sana na wala usiwe mdogo sana, kati na kati, ili hawa nao wenye mwendo mdogo tuwahamasishe kidogo waongeze kiasi, na wenye mwendo mkali sana tuwaambie wapunguze kidogo, tukutane katikati pale. Hapo mnakwenda njia sahihi. Kwa nini nimesema kuwa tu lazima al-qudra tanfiz? Ibrahim hakuahidi, alisema tavunja vunja, alisema, hakusema Ibrahim. Aliposema hakutekeleza. Kwa kule kusema ndio nini kuwa tu lazima, yani anaamua, anafanya maamuzi. Alipoenda kukatakata zile mbao zilikuwa naabudiwa pale, alafu akachukua ile shoka akaweka kwa mtu mkubwa kuliko wengine. Waliposema nani amefanya, faala faala, manake tayari kishafanya, sio wazima tena, kishafanya. Faala, man faala hadha, nani kafanya? Kwa hiyo al-qudra tanfiz, uwezo wa kutekeleza, akatekeleza. Hiyo ni sifa ipatikani sana kwa vijana peke yake inapatikana. Kuamua na kutenda wakati mmoja ni vijana, hamna muda mrefu wa kufikiria sana pale. Hiyo ni kazi. Sifa nyingine alquwa, alquwa, nguvu. Kwamba hata kama anafanya alqudra anaweza kufanya, lakini ana nguvu pia kutekeleza, yani ana nguvu nalo jambo. Unajua kuweza kufanya ni ile kwamba nataka nifanye. Je, nguvu sasa zipo za kufanya? Zile nguvu zipo? Sasa vijana tumwangalie Saidina Musa alayhi salam. Saidina Musa naye katika mitume vijana ambao walikuwa vijana. Alifika siku katika mitaa mitaa anapita pita, akakuta kuna mmoja katika jamaa zake Na mwingine katika jamaa wa upande mwingine, yani kama sema kabila lake na kabila la mtu mwingine, wakifanya mzozo kidogo, wanazozana. Yeye akafika pale, yule ambaye ni kabila lake akamwongea naye kwa lugha yake, Musa nisaidie, huyu bwana ananichokoza, amefanya hivi, amedhuluma. Musa aliingilia pale akafanya nini? Kampiga box ngumi, yule mtu akaanguka pale kafa. Hapa unaangalia pia nafasi ya ujana iko vipi, kwamba pale hapakuwa na muda mrefu wa kufikiria kwamba kwani huenda labda yeye ndio kakosea, ndugu yangu kakosea na nini. Alifika pale akampa box moja kwamba bwana wewe una nini ndugu yangu, kwa nini? Kwanza nguvu zilimsaidia, ana nguvu. Alikuwa mwoga mzee ongea, utapigwa na wewe, utapigwa wewe na mwenzio. Kwa maana nguvu zake pia zilimfanya akawa shujaa kuingilia ugomvi ule. Hivi shekhe, unaingia ugomvi wenyewe nguvu huna, unaingilia ugomvi, sio unapigwa wewe na wewe pia. Mnaongeza idadi ya wapigwaji. Kapigwa mmoja kwenye kabila na apigwa mwingine. Kwa hiyo Musa aliingilia ule ugomvi kwanza akijua nguvu anazo. Lakini nia ilikuwepo pia kusaidia. Ndio maana akafanya nia na akafanya nguvu. Kwa hiyo ilikuwepo kuna kuwa tu lazima ilipatikana alqudra tanfiz walquwa. Na nguvu alikuwa nazo. Sasa nguvu hizi nataka nikwambieni kwenye Qur'ani hii mtazipata wapi? Angalieni alipoenda kule akakuta mabinti wawili wamekaa wanasubiri wenye nguvu. Hapo tunarudi, wenye nguvu waje wainue jiwe ili wale mabinti wafanye nini? Wanyweshe mbuzi zao. Musa akauliza, vipi mbona mmekaa hapa peke yenu na porini huku kuna majabali? Wakasema tunasubiri wenye nguvu. Sifa ya kwanza kwa nini? Wenye nguvu waje, wachungaji ambao watainua majiwe haya. Yale maji yalikuwa mpaka uinue jiwe ile ndio yatoke. Unainua jiwe, wananywesha, alafu baadaye wanarudisha, maji yanakuja tena. Manake ni kwamba wakija wanainua ile jiwe ndio wakuta maji yapo, wananywesha. Wakimaliza sharti yake lazima wakimaliza wanafanya nini? Jiwe wanarudisha. Yeye akasema kama hiyo hivyo tu, mimi ngoja nikufungulieni peke yake. Wale walikuwa wengi, wakija watu watatu wanne wanainua, na yeye peke yake akainua jiwe lile, akainua. Watu wale binti wakanywesha wawili. Wakanywesha wakaondoka. Wamerudi kwa babao. Mbona mrudi mapema leo? Hamjanywesha mbuzi? Tumenywesha. Mbona muda huu? Kwani wale jamaa wenye nguvu washafika tayari? Leo kaja mtu mmoja kainua jiwe peke yake, tukanywesha. Ah, huyo mtu wa aina gani huyo? Kainua jiwe peke yake. Eh. Wakasema baba, wewe ni mzee, mwajiri aje akusaidie hii kazi. Maki tayari yule naona yupo yupo. Angalia sasa, kijana alikuwa anatembea hana pa kukaa, hana pa nini. Manake angeachwa pia angeendelea kurandaranda mitaani. Kwa hiyo yule mzee, cha kwanza ndio nachokwambieni, vijana ukiwaacha wakirandaranda inaweza katokea shida. Alichofanya akaambia nenda kamuiteni. Sawa, fajaat ihdahuma tamshi ala istihya. Mmoja wa mabinti akaambia kamuite, akaja anaona aibu kwamba da, si atanikubalia kuja huku au atanionaje mimi binti kuna kumuita mwanaume tena barobaro, shababi, rijali. Kwa hiyo kuna haya fulani kapatikana kwamba asije kama labda mimi nimejiingiza kwenye mtego. Kwa alipofika pale, bwana babangu anakuita akulipe kwa sababu ya kutunyeshea sisi mbuzi zetu. Alipofika akaambiwaje? Na kuozesha mmoja binti yangu hawa kwa mahari yako utachunga hizi mbuzi miaka 8. Lengo si kuchunga tu, kwamba nitakuwa watoto wangu wanatulia nyumbani, unanywesha, unainua jiwe, unanywesha. Lakini akaambiwa ukiongeza miaka 2 ikawa 10 bora, kwa sababu anajua akishafika miaka 8 ataondoka, atapata shida tena kunywesha. Akaona bora aongeze miaka mingine miwili. Musa akasemaje? Tamalizia hiyo miwili iwe 10. Shukurani ya mabinti wale sasa, shukurani yao. Wakasema inna khaira man istajarta, sifa ya kwanza nini? Alqawiyu alamin. Mahalu shahidi hapa. Hapa ndo mahali nini? Shahidi, kwamba baba huyu uliompa kutuchungia mbuzi zetu kwa ujira wa kutuozesha mmoja wetu ni mtu ambaye ana sifa inayohusika na kazi hii. Ya kwanza alqawiyu, nguvu. Kwa nimesema vijana mna nguvu. Kwa hiyo Musa akapata mke, sababu kubwa ya kumpa mke miongoni mwake nini? Nguvu. Ina maana mali yake ilikuwa pesa, ilikuwa ni kutoa nguvu zake. Kwenda kuinua majiwe yale, kunini, kunywesha, pige peke yake tu. Kwa hiyo vijana mna nguvu. Kwa hiyo mnatekeleza jambo lolote inawezekana kwa vijana kwa sababu ana nguvu. Lakini na kuongezeni sifa nyingine hapa, Musa kaongezewa sifa nyingine, al-amin.
Lakini mkipewa jambo muwe waaminifu, muaminike. Na sifa hii Mtume alipewa pia, sadiqul amin. Kwa hiyo inna khaira man istajarta alqawi alamin, mwenye nguvu. Kwa hiyo vijana mna sifa hiyo. Kwa hiyo uongozi wenu bora kwa sababu utakuwa una nguvu. Uaminifu ndio muhimu. Uaminifu kwa misingi. Uaminifu na maana nyingi. Uaminifu unakuja kwenye kule inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Amanati, kila mtu apate haki yake. Maana aliyekosea waadhibiwe, aliyekosea adhibiwe, aliyekosewa apewe haki yake, arudishiwe haki yake, aliyeharibu atengenezwe, aliyeharibikiwa naye atengenezewe, aliyekosa apewe. Yeye maana kila mtu apewe haki yake katika kwa mujibu wa taratibu za dini yetu. Hilo nimelisema kwa maana ya nguvu, ili kuomba kwamba kuona nguvu peke yake bila uaminifu na bila kutekeleza haki huenda isije kuwa sawa sawa. Kwa hiyo haya kwa wazee tutayakosa. Alqawiyul amin, inawezekana kupatikana al-amin lakini alqawi kukosekana. Kwa hiyo mimi na katika mada yangu imelenga kuona ijabiyati za vijana, miongoni mwake ni kuwa na nguvu ya kutekeleza mambo, uzuri wa kutekeleza mambo, nia ipo, nguvu zipo, na uwezo wa kutekeleza nini upo. Wazee tuna uwezo, tuna nia, lakini wakati mwingine nguvu inakosekana ya kutekeleza. Sasa wito wangu, kila mtu asikubali kuwa nguvu zake zitumike pasipo sahihi. Kila mtu afanye mambo sahihi kwa kutumia muda wako, lakini tegemea Mtume kwa kumalizia alisema kwamba miongoni mwa fursa ya vijana ni umri peke yake, wanalingia umri wao. Umri wao bado mdogo, future yao bado ndefu kama watapata umri. Sasa ule umri usipoutumia kuna siku utaujutia. Anasema kwamba igtanim khamsan qabla khamsin, chukua fursa ya kunufaika na mambo matano kabla matano mengine hajakuja, ambayo ni changamoto. Tumia mambo matano kama fursa kabla matano mengine hajakuja kama nini? Changamoto. Mambo matano haya mojawapo ni shababik qabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Kwa hiyo ujana ni fursa. Usipotumia fursa hii vizuri, itakuja changamoto ya uzee. Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee, tayari hapo. Washtala rasu shaiba, tayari hapo. Sawa. Una mvi, kiuno kimepinda. Wa man nu'amiruhu nunakisu fil khalqi, umbile inapinda, umbile aliendi, miguu inauma, kiuno hakisimami. Kwa fursa yako hivi sasa, tumia vizuri fursa hii ya ujana kwenye ibada, kwenye neema, uongozi, nini, kila kitu. Fursa yako, nafasi yako ni hii. Tumia kwa nafasi ya positive, ijabia, tumia katika nafasi ya nini? Chanya. Kwa hiyo usipotumia ujana, kuna uzee utakuja. Ukija uzee, mambo mengine yatakiwa ujana ndio uyafanye, hutoyafanya ukiwa mzee. Lakini fanya kwa njia ya kheri, kwa njia iliyokuwa salama inayoruhusiwa na dini, ili usitumie nguvu zako vibaya. Na siku ikifika uzee, baada ya kukumbuka zile fursa ambazo ungezifanya ukiwa kijana, utajuta. Siku ukiwa mzee na ukakumbuka fursa ambazo ungezifanya ukiwa kijana, utajuta. Mshairi mmoja alisema kwamba laita shababa yaudu yauman. Kuna kitu hapo, fa ukhbirahum bima fa'ala al-mashib au fa uhadithahum bima fa'ala al-mashib. Laita, laita itamani. Atamani katika lugha ya Kiarabu ni istihalati alwuqu, yani mustahil, ndio laita. Ya laitani mitu qabla hadha, hutokufa. Ya laitani kuntu turaba, hutokuwa mchanga. Laita shababa yaudu yawman, laita ujana urudi siku moja, hautarudi. Ndio laiti manake, yani ni kutarajia kitu ambacho hakitokei. Kwa hiyo ukisipotumia ujana wako leo, itafika siku utakuwa mzee, afu kuna fursa ambazo ulikuwa uzifanye kwa kutumia nguvu na nini na maarifa ambayo ulikuwa wewe kijana na wewe ushapitwa na ujana.
Utakuwa na juta, utasema laita shababa yaudu yauman, laiti kama ujana urudi siku moja. Fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib, ni uhadithie huo ujana, uzee umenikomoa, umenikomesha kiasi gani, uzee umenifanyia nini, niambie bana. Kwa fursa hii itumieni vijana vizuri, na mkijuta siku moja mtasema kwamba ningekuwa kijana siku moja basi ningefanya mambo fulani, lakini ujana huo wakati huo tayari umesha kuisha. Kwa hiyo tupeane saa inshallah, yale ambayo yanafaa kufanya hivi sasa tuyafanye, kwa sababu patafika siku ya siku uzee utafika, alafu utaambiwa sasa akili inataka kufanya jambo, mwili unakataa. Yaani akili yako ukishakuwa mzee sasa unataka kuinuka kwa mfano kwa ghafla, akili inakuwa tayari ishasema inuka, mwili unasema yaani bado mwili haujainuka, lakini akili kimawazo unaona kama tayari inaanza kuinuka tayari, lakini ukiangalia bado mpaka upige hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, utafute. Lakini leo inuka, ushainuka tayari moja kwa moja. Sasa hata ibada kufanya leo ukiwa na nguvu unapata thawabu nyingi kuliko ukifanya ukiwa mzee. Kwa sababu gani? Hizi nguvu zako ungeweza kutumia kwenye maasi pia, lakini ukaacha kutumia kwenye Mwenyezi Mungu. Kwenye uzee kuna faida hizi mbili. Kwanza, hata maasi ukiyataka uende kuyafanya huwezi. Yaani hata kama nafsi yako inataka kufanya maasi, nguvu huna mzee. Nimesema kwa mkadima wangu, hebu leo mzee hataki kwenda kuiba. Yaani ile nia ipo, mfano ya kutaka kuiba kila kitu anataka kufanya, lakini mwili unasema ukiiba, ukikimbizwa utakimbia. Ukikamatwa mikiki mikiki ya kupigwa, huyo mwizi utaweza? Kwa hiyo anafika mahala hawi mwizi, sio kwa sababu yeye ni lam yafal kadha, lam yafal kadha li ajli lam yakun hakadha au li ajlihi kana kadha. Yaani maana hakufanya maasi kwa sababu anaogopa tu Mungu, ni mcha Mungu, au hakufanya maasi kwa sababu hawezi kuyafanya. Kijana asipofanya maasi ujue hakutaka kufanya. Kwa hiyo yeye tafsiri yake rahisi. Yaani yeye kajitambua kwamba ukiona kijana hajaenda kuiba, wakati mwingine tu kwamba ameamua hataki kuiba kwa sababu uwezo wa kuiba nao, kila kitu anacho, nguvu anazo, anaweza wewe ukaenda kutaka kukupiga pia na wewe kakuibia, afu kujipendekeza mbele yake akakushambulia, ukatulia, afu akaondoka zake. Ina maana ukiona haibi kwamba huyo kaamua kweli hataki kuiba, nia yake moja tu, hataki kuiba kwa sababu kijana ukiona kaacha zinaa, yani kaacha kwa sababu anaogopa Mungu, kaamua kuacha tu, lakini nguvu za kufanya zinaa nazo. Lakini kwa mtu alienda umri, huenda akawa ameacha kwa sababu ya kwamba hana uwezo kutekeleza tu, sio kwa sababu ana nini. Kwa hiyo tafsiri zake mbili lazima uangalie. Kwa mzee anapata fursa nyingine kwamba huenda maasi mengine anaondoka yenyewe kwa sababu hana uwezo kutekeleza. Kwa hiyo kijana ni fursa kubwa sana. Vijana ni fursa kubwa sana, mtumie vizuri. Na ndio maana nikasema hata makundi yote yawe mazuri au mabaya yataka vijana. Kwa hiyo sisi makundi mazuri, upande wa serikali, upande wa vyama, upande wa dini, tutumie vijana mapema kabla watu wabaya hawajawatumia, hawajawaita kwenye makundi yao. Nguvu zile zile wangetumia kulinda nchi yao, watatumia nguvu hizo kubomoa nchi yao. Nguvu hizo ambao watatumia kujenga dini yao, watatumia kubomoa dini yao. Na nguvu zile zile ambazo wangetumia kujenga jamii yao, msipowatumia watatumia nguvu hizo kubomoa jamii yao. Wakafa Allahu min al-qital wa kana Allahu qawiyan aziza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.